Tukapiga magoti, akaanzia wasichana kupiga magoti, tukaja sisi. Wasichana walikuwa mbele, afu wavulana tulikuwa nyuma. Akaanza kuchapa fimbo 10 10, akaanzia kwa wasichana, akaanza kupiga fimbo 10 10 kila mtu. Alipopiga hivyo nani fimbo 10 10, akafika kwa mmoja Wilson Madu, akampiga fimbo 10. Alipomaliza kupiga fimbo 10, akapiga hatua karibia watu wawili, akaanguka. Alipoanguka akaangukia usoni. Alipoanguka akawaambia wanafunzi kwamba mchukulieni, mwingize wapi? Mwingize darasani.
Na baada ya kufikishwa Mkula Hospital mtoto akawa amefariki. Hivyo basi walimu walitoroka wakatokomea, lakini walikuwa wameshatoa taarifa ya majina ya mtoto yule. Tumefanya uchunguzi katika hospitali ya Bugando, postmortem, majibu yake yaliyotoka, mtoto ameumia na kuvuja damu kwenye ubongo. Alipigwa viboko 10 vikiwemo viboko vya kichwani vya zigzag na mgongoni, na baada ya hapo alianguka pale pale na kukandamizwa na kufunikwa mdomo, akiamuliwa anyamaze asilie. Hivyo basi serikali kwa ujumla ninaiomba ikisimamiwa na mkuu wa nchi Mama Samia wayaangalie matukio haya kwa kina na mapana, kwa sababu yanaumiza.
Pigia simu, mama, mwanao hayupo duniani. Baadaye tukaenda Nyashimo, wenzangu wakaenda kumuona mtoto, mimi sikuenda kumuona mtoto. Nilipata taarifa nyingi nyingi eti mtoto alikuwa na ugonjwa. Mwanangu hakuwa na ugonjwa wowote ule.